Ndizi hapo.
Za shilingi ngapi shilingi ngapi?
200 200.
Ha? Mganga Kicheche. Oa. Unakumbuka kuna kipindi fulani kwa kijijini kule Bariadi?
Yeah.
Nilikusimulia kuna mganga mmoja hivi anaitwa Mganga Kicheche. Ndo huyo hapa mwanangu.
Ah.
Huyu ndo mkombozi. Kipindi cha Mganga Kicheche anatoa mizi. Ndo huyu.
Basi ndio ule ukinihadisia.
Ndo huyu baba. Mkombozi. Ah, asante Mungu umefika. Kakangu alikuwa anakutafuta kinoma. Oa, tukomwambie kaka mwanangu.
Mzigo wenu hapa.
Wewe nini wewe mpaka tunatishana?
Ah, mke wangu tumeshakuishi.
Tumekishana nini?
Ah, basi tena.
Aya, na umekuja huku genge umeleta nani?
Nilivyokuwa gengeni kuna vijana wawili wamekuja pale. Yule mmoja naye ananifahamu. Tena ananifahamu vizuri sana. Ametokea Bariadi.
Nini?
Sasa kitu ambacho ninachokihofia, yule kijana amesema anaenda kumtaarifu kaka yake. Sasa nahofia tunaweza kuzua taharuki hapa, au watu wa Bariadi wanaweza kupata taarifa kuwa nipo huku wakatufuata. Sasa mke wangu, cha kufanya tubebe vilago vyetu tuondoke.
Ah, sasa kisha tunaondoka tunaenda wapi?
Hakuna cha kujiuliza, beba vitu tuondoke. Wanataka tufe tena hapa.
Habari ya saizi mama?
Salama, karibuni.
Asante. Huyu baba tumemkuta? Ah. Habari ya saizi?
Salama.
Mtaalamu. Nimekuja mimi, kijana wangu anaumwa sana. Ana siku 4 sasa hivi. Hali hanywi wala hapumui. Tumejaribu kumpeleka hospitali. Madaktari wamempima lakini wamesema hajafa. Kwa hiyo wakasema labda tujaribu kuangalia upande wa pili. Lakini toka juzi waganga wanajaribu kuhangaika. Lakini mwanangu hajaamka. Hivyo kutokana na sifa zako Bwana Lambalamba, ndio maana tumekuja hapa. Najua kabisa wewe na utaalamu wako mwanangu atapona.
Ndugu zangu, samanini sana. Ni kweli hizo kazi nilikuwa nafanya ila ni zamani. Sasa hivi nimeachana nazo, tunaendelea na shughuli zangu zingine. Yaani kiufupi sio mtaalamu tena.
Mtaalamu, naomba tusaidie babangu. Mwanangu anaumwa sana sana. Dada, wewe ni mwanamke mwenzangu. Nakuomba ongea naye. Nakuomba.
Naomba nisaidie mimi mwanaume mwenzako.
Nadhani mmenisikia nilichokiongea ndugu zangu. Siwezi kurudia mara mbili mbili kwamba hizo kazi nilikuwa nafanya zamani, sasa hivi hayo mambo mimi siyataki tena.
Ndugu yangu. Naomba tusaidie. Naomba tusaidie. Wewe ndio tegemezi letu ambalo lililobaki. Hakuna mwingine unayemtegemea zaidi ya wewe Lambalamba.
Uchawi anatoa majini.
Ndio.
Mtoeni huyo mgonjwa hapa nje, nimtibie hadharani ili watu wote waone mganga Warioba nilivyokuwa na maajabu. Mtoeni, mleteni hapa mganga Kicheche.
Anatoa mizimu.
Ndiyo.
Anatoa majini.
Haya, ehe.
Anatoa uchawi.
Kicheche.
Anatoa mizimu.
Ehe.
Anatoa majini.
Haya.
Anatoa uchawi.
Haya.
Anatoa mizimu.
Ehe.
Anatoa majini.
Kicheche wewe.
Anatoa uchawi.
Ndiyo.
Anatoa mizimu.
Ndiyo.
Anatoa majini.
Ehe.
Anatoa uchawi.
Kicheche.
Anatoa mizimu.
Ndiyo.
Anatoa uchawi. Anatoa mizimu.
Umesema una shida gani wewe? Au basi basi basi. Nimeshajua. Awele Tiwalade. Leteni maji. Lete maji, fanya haraka. Njoo mwangalie.
Bado hajapona.
Okay, lete maji hayo. Mwangalie.
Bado hajapona.
Nimegundua kuna watu wananichezea, wapo hapa hapa kati yenu. Nimewaona, hawanijui vizuri. Ngoja niwaonyeshe. Auwele Tiwalade. We mayowe mayowe sulusi wasigae yowe mayowe sulusi wasiga mayowe mayowe sulusi wasigae yowe hey sulusi wasi mayowe mayowe sulusi wasigae yowe mayowe sulusi wawe we mayowe mayo.
Mbona umemkanyaga mgonjwa tena?
Leo
kamepona.
Leo.
Nani alosema nimemkanyaga mgonjwa?
Huyu hapa.
Mimi sijamkanyaga mgonjwa. Hizo ndio tiba zangu.
Anatoa mizimu. Anatoa majini. Anatoa
Niambie chochote, umekuja tu umekaa hapa chini, mimi nakuelewaje jamani? Mbona unanitisha wewe?
Mke wangu, Mungu ananipenda sana. Inabidi tusali sana. Mungu ananipenda mno. Hivi unajua lini nilikuwa nishaenda kufa mimi? Yaani huwezi amini mke wangu, yule mgonjwa nilipofika pale, kila nilichokuwa nakifanya haponi. Kila nilipojaribu bahati zangu zote, wapi. Sasa bahati mbaya zaidi sasa, nikajikuta nimejikwaa, nikamkanyaga yule mgonjwa kifuani. Nikajua sasa hapa ndo nimeshaua. Watu wote macho kwangu, umemkanyaga mgonjwa, nikaona ehe, naenda kuuliwa. Eti ghafla yule mgonjwa akaanza kukohoa akaamka. Mimi mwenyewe nikasha, yani kama alikuwa na kitu kifuani hivi kilikuwa kimemnasa, na nilivyomkanyaga tu hapo hapo akaamka. Nikasema kweli mimi Mungu ananipenda.
Hivi Kicheche, unajua ni tukio zito hilo. Sasa mimi sitaki tena hizi pressure. Unajua toka ulipoondoka sikai chini, yaani sifanyi chochote. Nimekaa tu na roho yangu iko juu juu, naomba tu tuondoke.
Hiyo ni la kweli mke wangu. Sasa kwa muda huu, muona huu muda huu sio mzuri. Tukisema tunaondoka sasa hivi tutatushtukia. Ngoja ifike fike usiku ndo tuondoke. Tuandae mizigo yetu tu mapema. Maana atajirudia mambo ya kule yaje tena hapa. Tupange vitu tuondoke mke wangu. Hebu shika kibuyu hicho. Haya tuende.
Za saizi mganga.
Salama.
Za saizi.
Salama.
Za saizi dada.
Za saizi.
Salama, shikamoo.
Mganga, sisi tumekuja kwako tusaidie. Tuna mgonjwa, tumehangaika kila mahali lakini imeshindikana. Kwa hiyo tumekuja kwako ili uweze kutusaidia baba.
Sasa jamani, mambo ya mgonjwa ni usiku. Mambo ya mgonjwa mngenifuata mchana ndo ningeenda kumtibia mgonjwa, na usiku siwezi kufanya hiyo kazi.
Tunakuomba tusaidie baba, kwa sababu hali ya mgonjwa ni mbaya mno, na ndio maana tumekuja kwako saa hizi. Hebu tusaidie baba yangu.
Mtanisamehe sana ndugu zangu.
Baba, tunakuomba tafadhali, tuko chini ya miguu yako. Sisi watu wazima mpaka tumetoka kule kuja huku, ujue tumekwama. Tunakuomba baba.
Uzuri wenyewe mnanijua lambalamba, kazi zangu zote huwaga nafanyaga mchana, usiku siwezi. Mtaniwia radhi.
Tunakuomba tusaidie baba.
Narudi.
Kicheche. Imekuja umechukua hela za watu wakati tumeelewana kwamba tunatoroka saa hizi usiku.
Najua nilichokiona mke wangu, sisi kwa maisha tuliokuwa nayo sasa hivi sio ukata shilingi 50,000. Wewe niache tu nikafanye hii kazi.
Kwa hiyo Kicheche, wewe uogopi kabisa? Uogopi? Eh? Kwaje una riski tena maisha yako yani uende? Hapana, hamna kwenda. Kicheche, unajua unaogopa eh?
Sasa wanategemea tutatoroka bila kitu chochote. Hiyo 50,000 inabidi ndio itusaidie katika safari yetu. Kwa hiyo niache mke wangu nikafanyie hii kazi, sawa?
Kicheche, unajua hela zitakuwa hizo unajua.
Vai. Mimi ni mwanaume. Kama leo Mungu amenipanga nikafe, basi niache nikafe. Ila siwezi kuacha hela. Na ikisha nitapambana juu chini, nitarudi. Siwaze mke wangu.
Kicheche, mimi naogopa. Nahisi kabisa ukienda hutorudi.
Sasa unalia liweje? Hebu usinikatishe tamaa bwana. Hebu acha mambo kulia. Nakufuta machozi.
Kwa hiyo